Ila mimi nataka chumba kikubwa.
Mimi kiukweli chumba sijakielewa. Unajua mimi ni daktari, kwa hiyo nahitaji chumba ambacho kizuri, chumba chenye hadhi. Ushaelewa? Unajua nalipa hela nyingi. Kwa hiyo huwezi kupeleka chumba kieleweki kama hicho. Wewe dalali gani bana wewe? Acha hizo bana. Tafuta chumba ambacho kinaeleweka, watu wakiingia wanaenjoy. Sasa nipeleka hicho chumba pagari hilo.
Hivi umeambiwa ufanya kazi gani vile?
Mimi doctor.
Na wewe ndugu yangu?
Ni shehe wa madrasa. Mimi nataka chumba cha hadhi, chenye heshima kabisa. Unajua mashehe sisi chumba cha heshima, hatutaki chumba chenye mambo mengi.
Mama.
Stiri nini ndugu zangu. Vipi nakipata hicho chumba?
Wewe shehe. Au wewe ndo shehe?
Mi shehe,
Wewe shehe. Wewe dokta.
Mimi doctor.
Yemwe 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 yemwe. Vyumba vipi? Je, ule mtaa uwe?
Nani? Unajua sisi tumeishi sehemu tofauti, tumeishi sehemu nyingi.
huo mtaa tunauweza tu.
Kwa hiyo huwezi kusema tu mtaa hatuwezi kwa sababu hiyo ni shida. Wewe tafuta chumba upewe hela, maisha yaendelee, utaweza nini? Acha kwa kama vyumba unasema.
Unasikia bwana dalali, mi shida yangu nipate chumba. Iwe mtaa wowote huo huo tunaishi.
Unajua?
Yangu mimi ni chumba, hela yako nakupa keshi, sina mambo mengi.
Sawa. Kuna mtaa. Kuna mtaa. Na mingine sio mitaa. Ule mtaa hauwezekani ndugu yangu.
Mimi nimekuja kupanga nyumba, sijaja kupangisha mtaa. Mambo ya mtaa mimi hayanihusu.
Je, baba we.
Mimi nataka chumba.
Baba we. Barafunje.
Mitaa mingi sana nimeishi, sijaona shida yoyote. Huu mtaa uko vizuri tu.
Huu mtaa hauna polisi. Kwanza nazi saa 7 mchana wanakunja.
Saa 7 ya mchana. Wewe haikuhusu shida chumba. Wewe shida yako nini? Si unapata cha udalali?
Kama mnataka sawa. Lakini kawaida yangu mimi dalali.
Usitafute vunje nazi. Mimi mwenyewe hivyo vitu navijua sana, siogopi nazi saa 7 ya mchana.
Sawa, kawaida yangu mimi dalali.
Hata sasa hivi hapa tukiamua tunakunja. Wewe si dalali? Shida mimi nataka chumba kama nilichokuelezea, chenye ukubwa.
Alafu unajua toka nilipofika hapa muda unaenda. Hivi wewe dalali kweli au mchumba? Maana sikuelewi ulivyo hivi hiyo kweli, maana yake hata unatuchelewesha muda. Muda unaenda. Fanya kazi. Lakini kwa hicho chumba mimi hapana. Tafuta chumba kinachoeleweka.
Mkono mtupu haulambwi. Nipende kunionyesha.
Shida hela tena hapo.
Hela tu.
Hey, ndo kawaida yetu sema dalali.
Nachotaka ni chumba. Mimi nachotaka ni chumba, hela zipo nyingi. Nipe hela au tuongeze nyingine.
Hapa tutafika. Hapa.
Angalia beka.
Hapa penyewe tutafika. Yaani unanyongoroka mimi nakudai.
Wewe kuwa na adabu. Madeni ni nyumbani, sio saluni. Wewe
Ngoma mahera yanje.
wachizi nini?
Nakudai unanyongoroka.
Nimekwambia nifuate nyumbani kwako, sio saluni. Usinichafulie kwa aibu.
Kuna nini? Kuna shida gani?
Mahera yanje.
Maneno ya nje hapa ndo mnadai. Yaani unakuja kudai kwenye saluni yako. Nini msidaiane huko mtaani, eh? Alafu na wewe. Tunyie mbona unakuwa na hela jamani? Ha, yaani unadaiwa madeni alafu unasema Mwenye hela gani yani?
Haidai hela mimi, haidai hela Wewe unidai.
Jamani.
Kuwa na adabu wewe.
Unanitia aibu kwenye saluni yangu jamani. Hii ni saluni ya kupendeza, sio ya
Wewe unanivunjia heshima, toka.
Ndakubwiye nakukora nabi. Nataka hela zangu. Yaani haiwezekani.
Wewe, kimya, nyamaza. Hii ni Fay Beauty Salon. Sio yani sio sehemu ya kupiga piga makelele. Hii ni sehemu ya wanawake wanatakiwa kusuka wapendeze.
Oya dalali, vipi mbona muda unaenda muda wote? Hem, fanya twende basi hivi.
Dai shoga wewe, mteni hapo.
Unatuchelewesha, hem twende twende. Waishe kwenye hilo chumba.
Unalala kwenye chumba hujalipia hela yote.
Toka hapo wewe. Chumba gani hicho?
Si hela ya udalali.
Kaka ondoka bana jamani, ondoka kwenye saluni yangu bana.
Nimejenga chumba wewe.
Mbona unaniharibia jamani?
Kuza huyu.
Unapigaje makelele kwenye saluni yangu?
Kuza, kuza, kuza huyu.
Hebu toka bwana, toka bana.
Kuza huyu.
Dalali, ila muda unazidi kwenda, turudishie hela zetu.
Nimekuambia si hapa bila hela yangu.
Huyo utampata kwa muda wako tayari.
Yaani hapa hapa tunamaliza hapa hapa, nataka hela yangu.
Nimeshakupa kazi. Mimi nataka nipaone hicho chumba. Vipi?
Chumba baadaye mpaka hela yangu nipate.
Ondoka hapa.
Niondoke bila hela yangu.
Wewe kabisa.
Ondoka kabisa.
Niondoke bila hela yangu, nishawaambia. Yaani hapa mpaka hela yangu nipate. Nipeni hela yangu.
Wewe dalali, unadaiwa na wangapi? Mbona
Hapa ndo nyumbani, si ndio? Nakuuliza, hapa ndo nyumbani?
Samahani mume wangu.
Leo ya tatu umeniambia upo nyumbani kwenu kijijini, na mpaka leo asubuhi nakupigia simu unaniambia upo shamba, mama anaumwa. Hapa ndo shamba?
Mume wangu, nisikilize.
Hapa ndo shamba au hapa ndo nyumbani?
Hapana.
Mbona yaani kwenye saluni yangu sielewi elewi. Yaani tangu asubuhi sijui ni nuksi, sijui ni majanga gani. Mara kudaiwa, mara tena umedanganya. Wewe vipi? Una shida gani wewe? Una shida gani? Hebu niambie una tatizo gani? Mbona sikuelewi jamani? Yaani bora uondoke nao jamani. Unanitia gundu kwenye saluni yangu. Ondoka bwana. Muondoke. Yaani malizana nao kabisa huko. Alafu na wewe. Ondoka naye kabisa huko. Jamani, tena.
Sikiliza wewe dada. Haya, mimi na
Haya, huku naomba uondoke kwenye saluni yangu, usema uondoke.
hii saluni ndio
Saluni.
Kumbe
Iko fiti mke wangu kwa sababu ondoka naye bwana. Ondoka naye
naomba hela yangu.
Naomba ni mjini fujo zenu, naomba mtoe kwa saluni yangu jamani.
Naomba hela yangu.
Ondokeni bwana.
Eh?
Wewe unanijua?
Vipi nyie, mbona mnaleta fujo kwenye saluni yangu?
Wewe unanijua?
Ondokeni bwana.
Wewe.
Wewe unanijua?
Huyu mke wako alikuja kuchukua chumba, eti kwamba nimtafutie chumba, hajalipa hela.
Kama yeye mke wako ile
Wewe si mume wake, nataka hela yangu.
ni hela ya watu.
Nataka hela yangu ya chumba.
Yeye jinsi nishaambia hapa fujo sitaki jamani, sasa tokeni bwana.
Tuomba hela yetu kabla hujapela. Utakuja tunapoteza muda tumesha.
Wai bana.
Hela.
Niachie au
Nataka hela yangu.
Oya, naomba muondoke basi.
Tupe hela kwanza.
oya hela bana wewe.
Ondokeni kwa saluni yangu bwana.
Nataka hela yangu.
Acheni fujo basi.
Nitoke bila hela yangu lakini na Tanzania nitoke bila hela yangu hapa.
Hela.
Naomba mniache.
Hela haya.
Tulia kwanza.
Tulia bana, shida gani hela?
Mwalimu sawa. Kama mwalimu. Ache mtoto. Ndio wangu kwa nasema ndio nitaka kutongoza tongoza.
Huyu bibi ananitongoza na huyu hapa.
Sasa mdogo wangu mimi mkubalie. Ila ile chafu chafu. Mdogo wangu unafanya ni mtu ni chafu chafu. Mbona mdogo wangu unamtaka unamweza? Unamweza? Mdogo wangu mwana huyu mwalimu ndo mzuri.
Oi, oi. Bado una pesa, jisaulishe.
Nyie subiri subiri. Naona kabisa mnanitia. Mbona muondoke? Subiri nipige simu polisi kabisa. Jamani.
Mwalimu, uliniambia wewe una mke na unanipenda.
Unatembea na mwanafunzi
Mwalimu, uliniambia unanisubiria nikimaliza shule utanioa.
Mdogo wangu. Mwambie.
Mwalimu, kwa nini ulinidanganya?
Wewe
Sema. Mwachie mdogo wangu. Mwachie. Mwachie.